Ingia leo tunakushirikisha katika mjadala wetu tukikuuliza, unapoangalia hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, unadhani ni nini ambacho kimechangia ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai na kuuana nchini? Je, wewe binafsi unadhani nini ambacho kimechangia ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai na kuuana nchini? Endelea kututumia kauli zako. Tuko na wageni hapa studioni ambao tungependa kuwashirikisha katika mjadala huu. Nitakuwa nikisoma kauli zako baadaye. Nilivyokueleza awali, tuko naye Daktari Naiseta Ireri ambaye ni mtaalamu ama mwanasaikolojia na daktari wa masuala ya akili. Atakuwa akitufafanulia zaidi kuambatana na swala hili zima na ni vipi ambavyo tunaweza kuwanusuru walio katika hali ya msongo wa mawazo. Pia tuko naye Quinta Kambulwa ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili. Alikuwa mwathiriwa kufikia kiwango ambacho alitaka kujitoa uhai, lakini sasa hivi amekuwa ndiye wa kushauri watu ambao wanapitia hali ya msongo wa mawazo, na vile vile ameandika kitabu. Atakuwa akitueleza mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Na labda nianze naye Quinta, shukran sana kwa kuungana nasi. Anaungana nasi kutoka kaunti ya Mombasa. Tueleze kisa chako, ilikuwaje, ni vipi ambavyo ulijipata katika hali hii ya msongo wa mawazo?
Nashukuru sana Zubeda, na nafurahia sana kukuwa hapa, manake hili ni chanzo la kwanza kuhamasisha masuala ya mental health ama msongamano wa kiakili. Mlivyoambiwa naitwa Quinta na mimi nimepitia katika ile hali ya kutaka kujitoa uhai, na ilichukua muda kwa mimi kufika pale. Nilipitia heartbreak ambayo kabisa sikujua how to handle myself, na ikaniingiza katika negative coping mechanism. Sasa nilijikuta kwamba nimetumia dawa za kulevya kwa mara nyingi sana. Nilitaka kukua kivyangu peke yangu, nika avoid marafiki, na before I realize it nilikuwa nataka kujiua kabisa. Maanake I realized hakuna mtu ange understand kwa ile situation nilikuwa. Nilipoanza shirika langu la Girls for Girls Africa Mental Health Foundation, hili ni shirika ambalo nilianzisha nilipokuwa rehab. Na nilipotoka kwenye rehab sasa nimekuja kwa community kusaidia wanafunzi, maanake at the time I was in school in third year. My ex-boyfriend alieka picha zangu za uchi kwenye mtandao. Sasa hilo jambo tena liliniathiri kabisa, maanake hizi ni picha za uchi, unaelewa, like nudes, alafu zinatumiwa kwa wazazi, zinatumwa shuleni, zinatumwa kwa mitandao. Sasa hili lilikuja likaniharibu kabisa, lakini with time ilibidi nianze kujua mimi ni nani, starting to define myself. So my journey has been of guilt, shame, pain, lakini with time ilibidi nimeanza therapy na kukuwa very close na wazazi kuni understand na kukuwa na mimi, and with doing a number of psychotherapy programs imenisaidia sana kusaidia wengine.
Naam. Naam, tutakuwa tunarudi kwako tuambie hiyo safari ya kupona na kuweza kujikubali na kuwaamini wengine kwamba wanaweza kukusaidia na kukusikiza ilianza vipi. Tuko naye Daktari Naiseta Ireri. Daktari, unapoangalia hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, ni kitu ambacho kinakushangaza na unadhani wewe binafsi nini ambacho kimechangia hali hii?
Asante sana Zubeida kwa kuwa nami hapa. Ningetaka kuangazia jinsi ambavyo nchi inaendelea kwa saa hizi. Kumekuwa na msongo wa akili kwa venye the way the nation has been. There are so many social issues, kutokuwa na kazi, kutokuwa na ujuzi wa kulinda akili zetu. At the same time, watu hawajielewi. They don't know how to deal with the anger that comes with what surrounds us. Na hiyo kutokuwa na uthabiti wa kujilinda mwenyewe umeleta visa vingi za kuweza kujiua ama kuwa na msongo wa akili. Asante.
Nitakuwa nikirudi uweze kutujibia maswali zaidi, ni vipi ambavyo mtu anaweza kujua tatizo lake, mtu anaweza kugundua vipi na ni usaidizi wa aina gani anaohitaji. Mtazamaji, tutumie kauli zako, unadhani nini ambacho kimechangia hali tunayoishuhudia nchini kwa hivi sasa, watu kutoana uhai, watu kujitoa uhai, na wewe binafsi unadhani hali hii inaweza kuthibitiwa vipi? Tutumie kauli zako, tutakuwa tukizijadili tukiwa bado tunapokea maoni zaidi kutoka kwa wageni wetu, na kusihi usiondoke.